Kijana wangu Rashid, umepatwa na nini? Hujaogopa miezi mingine mpaka mwezi mtukufu wa Ramadhani unavuta bangi kweli?
Nichukue hii, mbona nimependa.
Biashara
Kweli.
sana.
Ila jamani kweli. Kuna mama mmoja anauza genge hapo, kajenga nyumba hiyo.
Eh.
Ni hatari ndugu yangu. We, mpaka ukiona biashara anaofanya, huwezi hata ukaamini.
Sio hilo tu nakwambia, na yule mama mwenyewe anauza pale sambusa. Yaani sambusa tule mtumia 100 tumemwezesha. Sasa hivi ndo huyo amenunua kiwanja anataka aanze kujenga.
Lakini hapana, yaani mara 100 ukawa unajumua nyanya, unajumua vidagaa na hivyo vitunguu, yaani hapo ndo unaingiza hela, yaani hiyo uhakika.
Ila kweli bwana.
Yaani biashara za saizi
Biashara ndogo ndogo.
Wewe acha.
hizo.
Sasa hizi kina mama,
Salama.
Habari zenu?
Salama.
Okay, sisi ni wafanyakazi wa kampuni ya Emmanuel Noah Mikopo. Tunatokea ofisi yetu zipo mtaa nyuma tu hapo, na leo hii tumekuja kwenu ndugu zetu kuwaletea fursa mbalimbali kama hii ya kukopa mikopo kwa ajili ya kuwekeza katika makazi yenu.
na hapo hapo unapata mkopo wako.
Na leo hii tunaletea mikopo kwa bei nafuu sana na ni kidogo tu, riba yake ni ndogo kidogo. Kwa hiyo yakuwa ni opportunity kwenu nyinyi kufanya kazi na sisi Emmanuel Noah Mikopo.
Kwa riba gani wanangu?
Ni 10% tu,
Yaani ukilipa kiasi cha shilingi, ukikopa kiasi cha shilingi 300,000 tu.
unalipa 350,000.
Jamani shoga zangu.
Tusije tukajutia baadaye.
Ila tuangalie.
Usijali dada, usijali ndugu yangu. Karibuni tufanye kazi na sisi.
Nyie mnafikiriaje jamani?
Tulikuwa tunaongelea kuhusu biashara jamani.
Lakini tuangalie.
Msijali, msijali dada.
Na ukiwa mlipaji mzuri kwetu utafurahia kufanya kazi na sisi.
Ili mradi tu ule muda uliopangwa kulipa, tunakuwa pamoja, tunafanya kazi kwa pamoja bila usumbufu wa aina yoyote ile, tutafanya kazi nzuri na bora zaidi.
Tuchukue au mnasemaje?
Wewe shoga yangu unasemaje? Naona umeshika tama tu hapa.
Lakini kuna mikopo, kwenye mikopo kuna faida na hasara zake jamani. Tuwe tunaangalia. Kwa mfano labda mimi nilikuwa na swali kakaangu. Kwenye huo mkopo mimi napata faida gani? Kwa mfano labda nikichukua ule mkopo, faida yangu ni ipi?
Labda madam tukuelekeze kwa undani zaidi.
Ehe.
Sisi mkopo wetu sisi ni ule mkopo ambao tunakukabidhi wewe hela. Unaenda kufanya labda mzunguko wa pesa yako mwenyewe katika biashara zako ndogo ndogo za hapa na pale, kutokana na zile hela ambazo sisi tumekukopea wewe hapa.
Na narudishaje, yani kwa muda gani?
Kwa mwezi riba yetu sisi ni 30,000 katika 300,000
Ni 30,000.
30,000.
tu.
Na baada ya mwezi niwe nimeshamaliza au na
Kila mwezi utakuwa unatoa riba.
kila mwezi natoa riba tu?
Ila tutakuwa tunakuja kwako kukutembelea kila baada ya wiki.
Kila baada ya wiki.
Yeah.
Na kila baada ya wiki natakiwa nitoe hela au mnanitembelea tu?
Sio yote. Tunakutembelea kuona biashara yako pia na kile ambacho kidogo umekusanya katika wiki.
Sasa utupe namba zako, ila msije mkawa ni matapeli. Tupe namba zenu ili sisi tujue cha kufanya.
Ukifika ofisini kwetu pale tuna kibali kabisa maalum kutoka serikali na kampuni yetu sisi imesajiliwa.
Tupe namba kaka, chap chap chaja shoga.
06 88 40 43 mwisho 20.
Ofisi zenu umesema zinapatikana wapi?
Ni mtaa wa nyuma baada ya hapo. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Basi mtatuona.
Asante.
Haya, karibuni tena.
Karibuni tena.
Haya.
Tuweni jamani.
Tuweni jamani, katusaidie.
Kwa kweli.
Yaani hapo umaskini bye.
Yaani kama Mungu ametuona vile. Tulikuwa tunaongelea biashara, wameshafika.
Umeona eh? Yaani hapo umaskini bye bye.
Lakini tukawage makini jamani, maana kuchukua hela msije mkakimbia miji.
Na hela za moto.
Yaani nakwambia tuwe makini jamani.
Ni kweli.
Hapa ndio umaskini tunauaga hivyo.
Shoga yangu. Hivi unajua mwenzako nina shida sana na hela. Kama 500,000 hivi, nakwambia mamangu anaumwa huku, unajua anaumwa. Hata sielewi mwenzio hela nitaikuta wapi. Na hapa sina hata senti 5.
Ila shoga yangu.
Ila shoga yangu, ndugu yangu, yaani wewe kila siku mikopo, kila siku mikopo, ni sawa kweli hiyo ndugu yangu?
Sasa shoga yangu mimi nitafanyaje? Sina, yani sasa hivi na kwa biashara ni mbaya. Unajua ni mbaya.
Hata kama ndugu yangu unakuwa unajidunduza hivyo kidogo kidogo utaweza.
Sio poa.
Ila unapokopa huku unakopa utashindwa kulipa mamangu.
Kwa hiyo shoga yangu nafikiri hapa mimi nitafanyaje? Zaidi ya kukopa.
Maisha yenyewe hata kama punguza, ni punguza.
Kwa siku nilikuwa napata laki tatu, laki nne sasa hizi. Hata laki haifiki shoga yangu.
Si umejiendekeza?
Michango kibao. Hey.
Umejiendekeza kwenye mikopo, mkopo haukopi, usingo unafika kote huku. Acha kukopa, punguza. At least hata kubaki na mkopo mmoja unakusapoti.
Oh, Mungu wangu, yaani sielewi.
Baki na mkopo mmoja. Utakutosha mamangu, biashara yenyewe hii itakutosha.
Hivi kweli inanitosha hivi? Mungu wangu, hata sielewi nitafanyaje Mungu wangu. Si nipate tu ushauri wako shoga yangu.
Ah, mimi ninawakwambia sababu ni udugu wangu, ngoja tu kweli nikwambie.
Maana sio kutoka huko. Yaani nakwambia shoga, ni mamangu kwanza kwa anapoumwa. Anapumua tu mipira. Ndio maana mimi naona huruma. Yaani mimi mtoto wake peke yake, yani hapa sielewi.
Habari Mashura.
Salama, karibu.
Salama.
Mzima wewe Mamina?
Mimi mzima ndugu yangu, upo?
Mandazi uliacha kupika?
Ah, ndugu yangu nishaacha.
Huyu naye apiki samaki sasa hivi sijui kuna nini.
Ndugu yangu, biashara mbaya, nafikiri ndo nimeacha hivi makusudi. Sina hela mtaji.
Nimekuletea kiongozi hapa bwana.
Kiongozi tena?
Kiongozi tena.
Kuna nini baba?
Hebu nipeni hizo taarifa maana uongozi na maana yake.
Hapo tu msikilize mwenyewe bwana.
Haya, ngoja tumsikilize sie.
Ndugu zanguni, tumekuja kuwatembelea leo. Mimi ni mmoja wa wafanyakazi wa kampuni yetu ya mikopo, Emmanuel Noah Mikopo. Tunapatikana ni hapo nyuma tu. Leo hii tumewatembelea na kuwataarifu kuwa tuna mikopo ya bei rahisi kabisa
Sasa shoga yangu hapo ndo penyewe.
na riba yake ni ndogo kabisa, na endapo ukachukua mkopo wa 300,000 utalipa 330,000 tu.
Hapo shoga yangu.
Maana tulivyo shida
Asilimia hizo 10 tu.
Karibuni tufanye kazi ndugu zangu.
Hebu subiri kwanza shoga yangu. Hivi shoga yangu unataka kuchukua mkopo. Unajua masharti ya huo mkopo?
Shoga yangu, sababu na shida nitakopa shoga yangu, sina budi.
Basi tulia. Kaka samani. Unaweza ukatupa kanuni na sheria za huo mikopo hiyo?
Kwa taasisi yetu sisi, mikopo yetu tunayokupa wewe unalipa kwa wiki kadhaa, tutakuja kuchukua riba yetu ambayo ni kwa riba kidogo sana.
Lakini
Tunakuja kuwatembelea kila baada ya wiki. Yaani na ni kidogo sana, yani tunachoweza kukirejesha kwetu sisi ni asilimia chache sana.
kama shilingi ngapi kakaangu? Maana mimi nina shida hapa mwenzio na hizo hela, maana hata sielewi hapa.
Unahangaika na hiyo mikopo, umekizi vigezo kwa mkopaji kwa huo mkopo?
Sasa nawasikiliza hapa shoga yangu, sasa nafikiri
Una vigezo hivyo?
Na labda kutokana na mkataba wetu sisi hapa, tunapokuja kuja kwenu pale, sisi hapa tutakuletea utasaini mkataba ambao una masharti machache na kama yafuatayo.
nitafanyeje?
Unapokuja tunapokuletea mkataba wetu sisi una masharti yafuatayo.
Kama yapi babangu hapo?
Cha kwanza, tunapokupa mkataba unatakiwa uwe na passport size 3, barua ya mtendaji ya utambulisho, vile vile uwepo na tuone thamani au vitu vilivyopo ndani mwako.
Basi hiyo imeisha mimi kwangu.
Na sharti la pili ni kwamba sisi hapa tutakapokuja hapa kuchukua ile hela yetu, endapo ukashindwa kutupa hela yetu, basi kuna baadhi ya vitu vyako ambavyo ulikuwa umeviweka kwenye mkataba pale, tunaweza tukavichukua tukawa mali yetu na kuvitaifisha. Kama mtakuwa mko tayari, tutawapa mkataba hapa, tutasaini pamoja ndugu zangu. Na masharti mengine ni machache machache sana, lakini sio makubwa zaidi ya hayo.
Ila shoga yangu, mimi hata sikushauri.
Shoga yangu nichukue tu basi. Sasa mimi mamangu atafia kule hospitali mwenzio.
Sio ungepambana unaweza ukalipa hizo gharama za matibabu.
Sasa haya kule amelazwa kule. Sasa mimi naweza kutoa nitazipata wapi?
Sikiliza, sikiliza sasa udugu wangu, sikiliza. Shoga yangu, mimi hata sikushauri. Kama utaamua kukopa mwenyewe, mimi nitakuwa wa kwanza.
Karibu tukupe mkataba madam usaini, au tukupe namba ya simu karibia ofisini kwetu hapo.
Mimi jamani nipo tayari kusaini maana nina shida sana jamani, nina shida mpaka zimenifika hapa nimechoka.
Labda namba yetu ya simu tunaweza kukutajia ukaiandika hapo.
Ah, sawa, haina shida. Haina shida.
Namba yetu ya kwanza ni 06 88 40 43 20.
Sawa.
Mimi nipo yangu macho.
Karibu sana tufanye kazi na sisi. Sisi kikubwa tu ulipe kwa wakati, hatuna shida yoyote na mteja wetu.
Haya, sawa kaka, mimi nimewaelewa.
Asanteni na Mungu awabariki sana.
Asante, asante maana mtakuwa mmeniokoa
Haya, karibuni.
Haya Mamina, mimi naenda.
sana.
Sasa hivi fundi.
Nzuri, habari?
Salama, mnaendeleaje?
Endelea vizuri.
Sasa fundi, mimi hapa kimeleta shida hiyo moja tu.
Ndio. Ndio.
Hapa fundi nina simu yangu hii ni ya mkopo.
Sawa sawa.
Sasa nimesikia kuwaga wanabutua haulipii. Kwa nataka na mimi unitengenezee ili nisiwe nalipia.
Ndio. Kwa hilo halitowezekana. Maana saa hizi kuna upelelezi ambao unafanyika, ni uchunguzi. Kwa hiyo sisi hatufanyi hiyo kazi. Labda tukubadilishie saketi nyingine, labda tukupe simu nyingine yani.
Hapana, simu nyingine hapana.
Namaanisha.
Hapo, yani mimi nilikuwa naomba ukinishanitengenezea hivi, nitakulipa hela yoyote fundi unayotaka wewe.
Kwa nini usimalize deni lako ambalo linadaiwa humo kuliko uwaibie hao watu?
Sasa hilo deni kidogo kidogo fundi, yani hela zangu zinaenda nyingi. Kwa hiyo yani vile bora nikakulipa ukaninani tu moja kwa moja.
Kwa kweli hiyo kazi mimi siiwezi.
Hey, fundi na wewe.
Hata ungenipa 200,000 sichukui.
Basi ngoja mimi niende tu kwa hapa, sijui nifanyaje.
Hapo namna nyingine itabidi unanili umalize deni tu basi. Hamna jinsi.
Haya basi fundi.
Haya, karibu.
Asante.
Asante. Yaani dogo, yani siku hizi watu wanachukua simu za mkopo. Yaani hawataki hata kulipia. Sio wanataka vya bure bure. Yaani ndio maana Tanzania hawaendelei yani. Wanataka tu yani vya bure bure yani.
Sijui ana shida gani yani.
Yaani sielewi yani.
Ah, so poa.
Sio poa kabisa. Yaani siku akikamatwa inakuwa shida. Umeona? Alafu anaanza kutulaumu tena sisi mafundi kwamba sijui hivi na hivi na hivi.
Wanatuletea kesi.
Umeona? Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Vipi?
Yaani bora hata tumeonana mwenyekiti.
Kuna nini?
Yaani mwenyekiti, tuna ubuyu wa moto moto.
Aha.
Wewe acha tu. Tumetoka zetu huko, tuna habari njema hivi.
Habari gani hizo?
Wewe si una shida na hela shoga yangu?
Ndio, na shida na hela.
Huko kuna watu wa mikopo tumekutana nao.
Mikopo?
Na wanakopesha hela nzuri. Yaani hela ni nzuri na ni kubwa na inaeleweka.
Riba yake tu 30%.
Hebu subiri kwanza, mnanichanganya. Mikopo, riba nini? Naomba anielekeze mmoja. Ehe, mikopo imefanyaje?
Hebu mwambie shoga.
Yaani shoga yangu, tulikuwa pale kwa Mama Habiba tunapiga umbea. Si wakapita watu wa mikopo pale. Wakatuelekeza kwamba wanakopesha hela shoga yangu. Na sisi una shida na hela.
Ndio, na shida na hela.
Kwa inabidi nikupeleke shoga yangu, hata sio hela kubwa riba yake.
Riba yao inakuwaje?
10% tu.
10%? Ni acheni masiara. Wapo wapi?
Sasa tukudanganyi, wapo tu ofisi zao wametuelekeza ni
Wamesema Emmanuel mikopo sijui shoga yangu. Nimechukua namba zao kabisa.
Basi tufanye hivi, tutaonana, mtanipa hizo namba zao ili tujue tunafanyaje, sawa?
Hilo nalo neno shoga.
kweli neno sasa maisha ndo haya haya.
Basi sawa. Nashukuru jamani.
Haya, tunaenda hapo zetu.
Haya bwana.
Hapo.
Hali Mama Ashura.
Salama ndugu yangu, vipi?
Ah, we Mama Ashura unazingua. Leo ni siku ya kurejesha mkopo na nakupigia simu zangu udaki Mama Ashura.
Jamani baba, sijui nikuelezaje utanielewa mimi.
Yaani wewe upokei simu, mimi ningejua nafanyaje kule na viongozi Mama Ashura.
Nisamehe tu babangu, najua nimekupigia simu lakini nitafanya cheki biashara yenyewe nimeshinda kupokea kwa sababu ya biashara ni mbaya.
Hamna Mama Ashura unazingua. Mimi ungepokea simu ningejua naishi vipi na viongozi.
Jamani baba, naomba unisamehe tu babangu, yaani nimekosea, najua nimekosa ndio, naomba unisamehe.
Wewe mwenyewe ndio uliahidi leo Mama Ashura.
Sawa, najua nimekuahidi ndio, lakini sijapokea simu zako kwa sababu na mimi najua sina hela yote, nina buku hapa ndugu yangu, nina buku.
Sasa hapo ni makusudi hujapokea simu.
Jamani, nisamehe tu, sijui nijielezaje ndugu yangu.
Yaani hapo unajieleza lini nani? Mama Ashura unasumbua.
Naomba unisamehe. Naomba unisamehe tu babangu. Kesho nakuahidi kesho babangu, naomba uje uifuate hela yako.
Mama Ashura unazingua Mama Ashura.
Mimi nazingua nini kwanza hiyo? Si nimekuambia uje uchukue kesho hela yako bwana, mbona ndo kama tuelewani.
Mama Ashura upokei simu Mama Ashura.
Kwa kama sijapokea mimi ni biashara yangu ni mbaya jamani.
Viongozi wananilaumu Mama Ashura.
Jamani sasa mimi nitafanya sasa jamani. Nimekwambia simu yako sijapokea kwa sababu biashara yangu ni mbaya. Yaani sielewi mimi hapa.
Yaani ni makusudi hiyo Mama Ashura, ni makusudi hiyo.
Yaani nije sielewi. Yaani hapa sielewi. Si makusudi bana, nimeshakwambia mimi biashara yangu ni mbaya leo, siku ya leo.
Sasa wewe umesemaje kuchukua kesho?
Ndio uje uchukue kesho.
Kesho sitakuja kuchukua peke yangu, nakuja na viongozi pamoja na wenzangu.
Sawa, nakuahidi kesho, kesho yako nakupa. Nakuahidi kabisa.
Mapema nipo hapa Mama Ashura.
Ah, sawa, haina shida. Cheki kwanza kule. Wale nisumbua sumbua. Mama amerejesha marejesho kila siku. Kama nimechoka mimi. Wale ndage zao huko mimi. Kila siku marejesho marejesho jamani. Nimechoka mimi. Sasa kama msikie mwanangu. Mtu akija hapa kugonga, mwambiage mama, umesikia?